You can now take your seat.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Glory. Amen. It is good. It's good to celebrate Jesus. I want to give you 2 minutes. You stand up and just celebrate in the house. Are you ready? 1, 2, 3, celebrate. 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 Celebrate Jesus. Celebrate him. Celebrate Jesus. Celebrate the King of Kings. Celebrate the King of Kings. Celebrate him again. Celebrate him again. Celebrate him again. Celebrate him again. Jakabayabasata. Jakabarasata. Ikabarasatayaba. Jakabayaraba. Speak in tongues. Speak in tongues. Jakabaya. Jakabarabaya sata. Jakabarabaya sata. Jakeberekea. Akababa. Baba baba baba. Baba baba baba. Ekekosotia. Asantelebeya. Akabarandiato. Asoketalia. Abretaya. Akeboria sataya. Hallelujah. Amen. Amen. Now you can sit. Amen. Amen. Glory. Hallelujah. Amen. Glory to Jesus. Thank you. Asante. Amen. Now we continue. Amen. Thank you. Leo siku hii tunaangalia what happens when you don't serve God. Consequences of not serving God. Hatari ya kutotumikia Mungu. Consequences of not serving God. Hatari ya kutotumikia Mungu. Ninafundisha hatari ya kutotumikia Mungu kwa sababu unapaswa umtumikie. Na Mungu mambo yake anapeana ikiwa sheria, lakini ananyamaza sababu anangoja uyachukue jinsi alivyokunenea. Sasa usipoyachukua vile anavyoyachukua, inaweza kuleta mambo ambayo si mazuri kwa maisha yako, na si vizuri kuwa na mambo mabaya kwa maisha yako. Haleluya. Hebu tuangalie hatari hizo za kutotumikia Mungu. Listen to this. Kutumikia Mungu is the only way to live well. Ndio njia tu ya kuishi vizuri. Kutumikia Mungu na mali yako na nguvu yako na mwili wako na kipawa chako ndio njia ya kuishi. We were created that we may serve God. We are servants of God. Amen. In this earth, we are supposed to serve God in our days. Amen. Ninaomba unisikize na unisikize na moyo wako. Mambo mengi utakuta tunaombewa siku hii na ingine, kuna yale yametokana na kutotumikia Mungu. Ni athari za kutoserve Mungu na maisha yako. Many times watu watakuwa katika taabu, na nyingi hazijatokana na vile Mungu si faithful, hazijatokana na nini ama nini ama nini, zinatokana na kutotumikia Mungu kwa maisha yetu. Amen. Ukikataa kutumikia Mungu na mwili wako, kuna mambo ita happen. Ukikataa kutumikia Mungu na pesa zako, kuna mambo ita happen kwa maisha yako. Na mambo haya hutendeka kwa maisha ya watu now and then.
Amen. Because for sure, serving God has rewards. Amen. Kutumikia Mungu kuna baraka nyingi. Nyingi sana. Maisha yako haiwezi kuwa the same when you serve God na wakati utumikii Mungu. Malachi inatuambia 3, maybe tuanze hapo. Hata kama it is not part of the subtopic of today, but it is a very powerful scripture. Malachi 3, we'll start from verse 16, I think. Yes, 16. Set, my son. Then, let's read the Bible. Then that fear the Lord spoke often one to another, and the Lord hearkened and heard it. And the book of remembrance was written before him for them that fear the Lord, and that thought upon his name. Hallelujah. Proceed. And they shall be mine, says the Lord of hosts, in that day when I make up my jewels, I will spare them. As a man spareth his own son that does what? That serveth him. So what does God do? He spares you. He spares you when trouble comes. Proceed. Then shall ye return and discern between the righteous and the wicked, between him that serveth God and him that serveth him not. So neno linatusaidia kujua hapa ya kwamba kutakuwa na utofauti. There will be a difference between those who serve God and those who don't serve him. Another version. Which other version do you have there? NLT maybe? Let's see what NLT is saying. Glory to God. Ehe, hii ni Kiswahili. Tusome hata na Kiswahili ni kizuri. Ah, sawa, umetuondoa huko. Then you will again see the difference. Aha, so there is a difference between the righteous and the wicked. Between those who serve God and those who do not. So there is going to be a what? A difference. Kutakuwa na tofauti kati ya wanaotumikia Mungu na wale hawamtumikii. You know, sometimes katika dunia hii tunaweza kuwa discouraged na watu wakituambia, sasa wewe unaendanga kanisa, mimi hata nalipa nyumba nzuri kuliko wewe, navaa vizuri kuliko wewe, napata pesa nyingi kuliko wewe. Lakini maandiko inatuambia siku itakuja Mungu ataonyeshana tofauti ya wanaomtumikia na wale hawamtumikii. Hello? Na watakatifu na waovu. God will set a distinction. It is not going to be the same. No, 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 no. Hapana, kuna tofauti. Hauwezi kunikompea na mtu wa enji yangu ambaye hatumikii Mungu, anakunywa pombe saa hii na kukaa na wanawake wa watu. There is a big difference. Hauwezi niweka the same na mtu ambaye ako katika enji yangu anatumia pesa zake zote kwa maisha yake na mimi natumia zangu for the kingdom purpose. Haiwezekani tuwe the same. If we are the same, I will drop the Bible and stop preaching. Because if there is no difference, why should we do what is common? No need. Hakuna maana. Kama kukaa kanisani na kwenda kwa baa ni the same, afadhali tuenda kwa baa basi. But I'm telling you the truth. The Bible tells us there is going to be a difference. There is going to be a distinction. Tuweke hata ile Kiswahili ulikuwa umeweka. Unajua hata Kiswahili ni mzuri. Ndio tumefundishwa nayo. Ndio mtakaporudi nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu, kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia. Mungu anasema na siku itakuja niweke mwanya. Nitapambanua. Napenda hiyo Kiswahili. Hata si Mungu, nyinyi ndio mwenyewe mtaangalia. Nyinyi mwenyewe mko duniani mtaangalia na muone tofauti. Nyinyi wenyewe mtaona mkiwa huko duniani tu, mkiwa Maua, Rare, Kangeta, mtaangalia na muone wanaotumikia Mungu na wale hawamtumikii hawafanani, kuna tofauti kubwa. Nimekuja nikwambie you are on a journey to be made different. Hata kama unakaa the same, wewe ni mrefu kama wao, pua yako ni kama yao, urefu ni kama wao, suti ile wanavaa ndio unavaa. Nimekuja nikwambie there is going to be a distinction. Amen. Wacha kuvunjika moyo unapotumikia Mungu, kutakuwa na utofauti. Amen. Kutakuwa na utofauti. Job 36:11 natuambia something very powerful. Amen. So haiwezekani iwe ni the same. Kuna hatari za kutotumikia Mungu. Job 36:11. Get it for us. Job 36:11. Whichever version. Hallelujah. Glory to God. If they listen and obey God, they will be blessed with prosperity.
Throughout their lives, all their years will be pleasant. So those who listen and obey God, to obey God is to serve Him. They will be blessed with prosperity throughout, not sometimes. Throughout their lives, all their years. Sakabaya satulia bedea. Will be pleasant. What is the other version you have there? NIV maybe? Or Amplified or whichever. Amen. If, this is the best. If they obey and they serve Him, so obeying God is serving Him, they shall spend their days in prosperity and their years in pleasures. Sakabaya zata. So if you obey and serve Him, it is not going to be common. The Bible tells you, you shall spend your days, all your days shall be days of prosperity. And what else? Your ears will be in pleasures. So if you don't see prosperity and the pleasures, check your service to God. Because God is not the one who is ready to fail on his side. If we don't see prosperity and the pleasures, we should check our serving. It is not perfect. It is never on God's side. It is always with us. The bar stops with us, not with God. The kind of lives we live depends on us, not on God. Don't be cheated. It is God who decides everything. Sometimes we decide with our actions. What does the Bible say? If they obey and they serve Him, they will spend their days in prosperity. Work in the other way. If they don't obey and serve Him, they will spend their days in struggles and poverty and their years in lack. I'm just saying the opposite. Hakuna kitu nimeongeza sana. Let's even the way I've quoted it. If they don't obey and serve Him, they will spend their days in lack and their years in poverty. Si mimi nimesema. I'm just doing the opposite. So huwezi kuniambia ni the same. Kutumikia Mungu na kutotumikia Mungu. Huwezi kuniambia mtu anapeana fungu la kumi na mtu apeani ni the same. Huwezi kuniambia mtu anapeana mbegu zake kwa ufalme wa Mungu na mtu apeani ni the same. Huwezi kuniambia mtu anahubiri injili na mwingine anakaa starehe ni the same. It is not possible. The word of God is telling me something here, and I will stick with the word. I will not stick with the opinions of men. I will stick with the word of God. That if I obey and serve Him, and I want to do it, I want to see my days of prosperity and the pleasures. Say, that is me. Sasa wewe kama miaka yako yote utaona pleasures na prosperity, shida si Mungu. Maana kama Mungu ni muongo, nilikwambia tena tungekuwa tumempata duniani. Maana alisema anakaa mbinguni. Si angepata siku moja France na tuende tukamuone huko, na akiwa alisema alienda mbinguni. Sasa ama si anatuambianga yes tano, tungekuwa tumeisikia mazishi yake. So he is true. It's true. He says, I God, I change not. Malachi 3:6. Inasema, I God, I don't change. He doesn't change. He doesn't. God doesn't change. So if he says something, he sticks with that. Malachi 3:6. Are you getting it for us? If God says something, he sticks with that. Mungu akisema, for I am the Lord, I change not. Not sometimes, I change not. Therefore, ye sons of Jacob are not consumed. So who is he? And God who does not change. That's why we call him the unchangeable changer. He changes you, but he does not change himself. Himself, he doesn't change. He does not improve or decrease. He is the same. Therefore, he changed not. So if he has said those who serve me will spend their days in prosperity, it is true. Kama katika maisha yetu hatutaona prosperity na pleasures, si Mungu makosa. Si Mungu makosa. Na unaweza anza mahali kokote. Na yeye mwenyewe anatuambia, though your beginning is small, your ending shall be great. So you might have started with lack, but you not end with lack. So if you continually see lack, don't say it is humble beginning. You can't be beginning for 20 years. How do you begin something for 45 years and you are saying it is still your humble beginning? It is your disobedience now. At least talk of your first year, 2 years, 3 years, 4 years in Christ. But talking of 10 years in Christ, still in lack, still struggling. Huh?
Still at one point, don't tell me you are beginning. You are stagnating. There is the difference between humble beginning and stagnation. A big difference. Don't cheat yourself. We should not cheat ourselves because you can't begin forever. How long should you begin? How do you stay beginning? Throughout. Sasa ni mwaka wako wa 7, wa 8, wa 10 katika wokovu and you are still beginning. No, that is disobedience. So pia ni vizuri tutofautishe between disobedience and humble beginning. Hapo beginning yule mtu amejua Yesu leo. Lakini sasa wewe nimekufundisha kutoka 2016, wengine 2017. At least unapaswa kuwa umeanza kuona stem, hata kama hujaona fruit. At least umeanza kuona stem ya kile pastor huwa anasemea. Si unajua mti inaanzanga na root, alafu inafika stem. Sasa hata kama hujaona fruit, si at least unaona mumea. Sasa kama hata hakuna mumea, how sure are you you have done something? Say, I'm going to serve God. Hizi ndizo hatari za kutotumikia Mungu katika maisha. Tuziangalia katika kitabu cha Deuteronomy 28 verse 47. Hatari ya kwanza utaiona hapo wewe mwenyewe na wewe ndio utajiandikia. Hata sitakwambia ni gani, utaiona hapo. Ile utaona hapo uandike. Deuteronomy 28:47. Get it for us. Hallelujah. Because thou servest not the Lord thy God with joyfulness and with gladness of heart, for the abundance of all things proceed. Therefore thou shalt serve thy enemies, which the Lord shall send against thee in anger, thirst, nakedness, in want of all things. My God, I refuse this. He shall put a yoke of iron upon thy neck until he has destroyed thee. Because you did not serve God with joy, not only serving. Ni kutumikia Mungu. Ukienda kwa crusade, wacha kwenda ukipiga story na ukinungunika, unaenda ukismile. Ukikuja service, unaenda wapi? Kanisani. Ukiambiwa ni wakati wa kutoa sadaka. Yes, yes. Ni wakati wa kwenda evangelism. Amen. Happy. The Bible says, because you have not served the Lord your God with joy, you will serve your enemies. Hatari moja ya kutotumikia Mungu na furaha ni kutumikia maadui hao ambao ni njaa, kukosa maji na kuwa huna nguo na kukosa vitu vyote. Umeona hiyo? Najua hapo wewe sitaki kusoma sana kama utumikiangi Mungu, lakini ndio hiyo. Tuanze tena 2047. Ndio sasa tusome tukifuatanisha. Because thou servest not the Lord thy God with joyfulness and with gladness of heart, for the abundance of all things. Aha, proceed very fast. Therefore, you know, when you see therefore, it is the result of the former. Therefore, thou shalt serve your enemies. Ukore ontumigira wiritwe, utekwenda umbinira boya, utekwenda kunditira bwega, utekwenda kuromba ndakwira urombe, utaikwenda kuhubiri nikikwambia. Kwa hivyo, the opposite is true. You will serve your enemies. So njaa is your enemy. Kukosa nguo ni your enemy. Amen. Kiu. Kiu. Na wengine hata ni madaktari wanawawekea kiu, wanawaambia wewe kuna kitu yote unaweza ukunywa. Unajua ulikataa kutumikia Mungu, sasa unaambiwa maziwa hapana. Sukari, supu usikunywe. Tuendelee. Juice. Ah, hiyo kwanza hiyo. Unaenda mbinguni saa hiyo. Sikunywe. Anything that is tasty, don't take it. So unabaki na nini? Pure water. Breakfast unakula andazi water. Maana umekataa kutumikia Mungu. Kuna kitu naongeza ama nasema tu vile iko pale? Mimi nasema ni thirst. Nakedness. Ukiona umesota nguo wewe, unajua kuna vitu vingine ni common.
Ukiona umeanza msoto wa nguo na si ati uko hapo beginning, angalia, you might be serving your enemies. Ni maadui wako na tu. Kwa hivyo kukosa chakula, kukosa kukua na kiu mingi, kukosa nguo ni kutumikia maadui. Amen. And in want of all. Oh, my God. And by the way, it is true. Wakati Paul anaambia Philippians, my God shall supply, it is because he served God. Sasa naye anasema he will supply all, not some. So those who serve God will have all things, but those who serve him will be in want of all. Not some things, all, they will lack everything. So ukianza kuona ukosefu kwa maisha yako iondoki, na kwanza unaongea kuhusu nilikuwa mtajiri sana nikashuka, one of the reasons might be you never served God. Unajua afadhali kuanza na uchache kuliko uone uchache huko mbele. Hiyo ni mbaya. Afadhali uanze na uchache. Afadhali ndege isiende juu kuliko iende juu ishindwe kurudi. Maana itakuwa catastrophe. Sasa na wewe afadhali ukae tu hapo huko without money kuliko pesa ikuje halafu imea mabawa. Biblia inasemanga itamea mabawa. Unajua, umeiona ndege vile wanakaanga ndege ukimutaga, ukimshika, I mean, ukimshika alafu ukataka kumfunga vizuri, si anafanyanga hivi tu. Anaenda akienda, unapiga kelele na anaenda ukiangalia. Sasa hata utajiri yoyote itumikii Mungu inakaanga ikiprepare mabawa. Na unajua ndege ambaye ako weak hawezi pata mabawa, so anakula vizuri. Sasa na wewe utajiri unangoja wakati ule ume accumulate, ndio sasa inapata nguvu ya kufly. Unabaki ukisema I was once rich. Ndio umeona katika Kenya hii yetu unasikia masupermarket kikubwa mpaka kinatishia hata watu. 2 years kimefungwa. Jina ni kubwa mpaka inatisha watu. Mpaka ukienda huko inakutisha. Alafu inakutisha na kufungwa pia. Usipotumikia Mungu vitu vyote utakosa. He, nimeongeza kitu. See, I'm just quoting as it is there. Ndio unaonanga hawa watu wanakuanga na historia kuwa matajiri. Ate gari imewekwa pale, ni miguu imetolewa, imekaa hapo scrap metal. Hiyo ni historia ya mtu hakutumikia Mungu na mali yake. Nilienda kwa mmoja nikakuta he was very rich one time. Sasa akafika mahali akaisha. Mpaka nilikuta wamekata dirisha wameuza. Dirisha kama hiyo wakakata, sofa set zimeuzwa, kila kitu hakuna kitu iko hapo, kila kitu imeuzwa. Wako hapo sasa, maisha imerudi zero. I came to tell you, don't joke. If you are not going to serve God, you will serve enemies. Hao ambao wataishi kunyonya pesa yako hospitali miaka yako yote. Ukiona pesa yako yote, 99% pesa yako yote inaenda kwa madawa, chances are you don't serve God. I'm not saying siweki 100% glass, chances are. It might be you have refused to give God your money. Therefore, God has handed over to you to an enemy called diabetes, called whatever. Check whether you are serving God. Because if you don't serve him, you may see anger in your life. Na anger si lazima iwe ya tumbo tu. Unaweza kuwa na njaa ya vitu nyingi. Si unaona hapo chini? Hii ni want of, unaona kuna mtu ana njaa ya hii tumbo, lakini ako na njaa ya amani. Hajaipata amani. This is the 10th year without peace. Amen. Wengine umeiona kuna watu maisha inakatikianga katikati. Kuna ile tunaitanga flowering stage. Ha? Hii ile sasa umeolewa, maisha imeanza ukawa ni kama inapata ladha, all of a sudden kikitu kina happen, wa maisha inakatika. Take care. Ukianza njia ya kutumikia Mungu upasi kuretreat. Yesu akiulizwa alisema, hiyo Yesu ndiye alikuwa final katika kuongea. Jesus was final, his statements are final. Alisema Yoyote awekae mikono kwa plow ya kazi yangu arudishe macho nyuma is not fit for the kingdom. So ukianza kutumikia Mungu na mali yako na nguvu yako na kipawa chako, don't retreat. It is a big danger kwa mhubiri kama mimi kusema nataka sasa nirudi nikafundishe high school. It is dangerous. Hapo unaliwa mpaka na chawa. You don't serve God and go back. That's why it's good to wait until you are really gone. Ito uitike. Si kuitwa inakaa kama kuitwa na si kuitwa, because kuitwa uregarege. Baya. Mungu akikwambia umtumikie, ujue atakushughulikia maisha yako. Si tumeambiwa, if you obey and serve him, you will spend your days in prosperity and pleasure. Ambia mwenzako utumikie Mungu kwa maisha yako. Sasa kuna watu wengine hata wajuangi kile wako nacho wametoa kwa kutumikia Mungu. Alafu wanaanza kucheza na kutumikia Mungu. Nguvu yao inaisha. Let me tell you, kuna watu utajiri wao umetokana na Mungu tu na ni blessing ya serving. The day anaanza kushukisha kuserve, utajiri wake unaanza kushuka pia. Amani yake inaanza kushuka pia. Afya yake inaanza kushuka pia. Ha? Amani, kila kitu kinaanza kwenda chini. Haitakuwa sehemu yako katika jina la Yesu. Choose to serve God in your life. Na nimekuja ni encourage hata wakati unasikia ukiwa very discouraged. Please, one of the things you should not think. Okay, among the many things you will think, don't think of quitting. Nikupatie tu free counseling. Afadhali hata kutokuja hii kanisa uende ingine kuliko kutoenda kanisa kabisa. Maana sasa wewe kile umefanya ni account umemblock. Ni account umemblock. Amen. Say, I'm going to serve God in my life. With my money, with my body, with my energy. Amen. I will serve God. So tumeona number one, usipotumikia Mungu, you will serve your enemies. Are you writing that down? You will serve your enemies. If you don't serve God, you will serve enemies like anger, thirst, nakedness, and want. Hai, ukosefu. Imagine unafika mahali, unaona siku hizi vile unakulanga nyama tu ni kama hakuna hata uamini, unakula tu. You don't have to practice faith to eat food. Ukikataa kutumikia Mungu unaweza kufika mahali you eat once in 3 days. Hiyo ndio hatari. 3 days. Alafu unaanza kusema nataka kukufa. Nani anakuambia ukufe? Hakuna, ni frustration ya maisha. Naogopanga sana kuacha kutumikia Mungu. Ni hatari. Let me tell you, you may not know you are blessed until you lose it. Unaweza kataa kujua umebarikiwa mpaka siku ile utapoteza vitu zingine. Ha? Unajua kuna watu wanakaanga starehe sana because amekaa 10 years haienda hospitali. Na ufike mahali uambiwe every day you have to be attended for the next 10 years. Ndio utajua afya ni kitu. So usicheze. Don't joke. Don't joke. Serving God brings blessings. Amen. Na unaweza kataa kujua umepewa kitu. Mpaka siku ile unaanza kuona want all over your life. That is why you should not get blessed by God because of serving alafu usahau the source of your wealth. Don't forget. Ukiforget, it is a catastrophe. You attract problems you can't end in your life. Kuna watu wako hapo, umeenda shule kwa sababu ulitumikia Mungu kabla uende. Ukikataa kutumikia Mungu shule, hapo ninakuta downfall yako inatoka hapo. Ndio unaonanga wengi, hata wengine ndugu zako, dada zako, alienda university akiwa sawa, akaenda huko akaanza kuishi maisha ya usharati, siku hizi ana struggle. Lakini wakati alikuwa kanisani very okay. Hakujua hiyo ni baraka ya kutumikia Mungu. Nimekuja nikuonye, ukiingia katika barabara ya kutumikia Mungu, wacha kuregarega. Stick. Stick. Na si ushike Mungu, shika Mungu na ukaa naye, usiachilie.
Because the day you do so, want will come in your life. Lack will come in your life. Amen. Kuna watu wengine hata wanapatanga breakthrough kwa maisha kwa sababu ya mahali walienda kutumika. You went to an altar that has breakthrough. The day you leave that place is where your troubles begin. Na hiyo unajua kuna mtu anaweza kusema hiyo ni kuintimidate watu wakae kanisani. Hapana, si kuintimidate. Kwani kanisa ni ya pastor? Kanisa ni ya Mungu, si ya pastor. So si kuintimidate. Huo ni ukweli. Kuna watu wengine hawajui wamebarikiwa sana. Amekaa akakaa vizuri mpaka hajui ni kubarikiwa, anafikiria ni we work on so much. I'm very excellent in business. I know to manage my money. Siku inakuja ukianza kuregarega unakosa mpaka unakosa kukosa kukosa ya kukosa. Hizo ndoto mi hata nikiona hiyo ndoto ya kuota ukifilisika na mkanga, hata usingizi iwezi endelea. Na mkanga kusema nimekataa, siwezi rudi, nimekataa. Wewe fikiria vile unakaa vizuri saizi mpaka una change viatu, ufike mahali ya kuaminia shilingi 10 ya kushonesha ile uko nayo. Kuna watu wanafikiria nguvu yao ni kuajiriwa. Only uende ufanye wrong investment ukuwe umeajiriwa. Niwashangaze. Kuna watu wameajiriwa na wapatangi ngiri 10. Sababu alienda akafanya wrong investment. Alienda akachukua loan. Na loan ilikuwa inamwagishia tu ngiri 5 ndio inakuja kwa mfuko. Hizo zingine zote akaingiza kwa biashara, biashara ikakatika. Sasa anabaki na nini? 5,000. Wewe unaona kama maisha ni fair. Maisha si fair. Usione watu na nguo wakitembea miguu hii dunia. Kuna watu wako na changamoto nyingi. Kwani uulizi kwa nini watu hawatajiriki na wameajiriwa, my friend? Ni kwa sababu ya hii kitu, wamekataa kutumikia Mungu. Kwa hivyo wanapeana kwa maadui, wanatumikia loan. Kuna fikiri kutumikia loan ni kizuri. 20 years in loan unalipa na hakuna kitu imeleta kwa maisha yako, maana ulikataa kutumikia Mungu na hiyo pesa. Sasa ndio hii inakuingisha kwa box ya kukaa katika hali ngumu. If you served God without money, you could not be talking of hard life, and yet you have a salary. Wewe usione watu wamevaa nguo na wanatembea street. Hebu waite kwa kona umuulize, what are you going through? Ndio unajua dunia hii hatufanani. Ni wewe unapata reason ya kucheka. Hata ukiona watu wengine unacheka na wacheki, hata usimuulize kwa nini. Because anaweza kukuslap. Ile hali watu wamepitia hali ngumu. Hawezi furahi rich. Kinywa mukila kilia atetheka. Maisha imekatika, ni ngumu. Maisha ni mbaya. Ha? Maisha ni mbaya. Wachungaji wengine hata ukianza kusema God is faithful, unaona amekasirika immediately. And God is very faithful. Unaona ana change sura. Sababu gani? Alikataa kutumikia Mungu akijiita mchungaji akifikiria yeye ni store. Sikaisha. Sasa sikaisha. So ukisema God is very faithful, sema mm. Yeah. Na ukikuta mhubiri kama huyu utasikia akikwambia wewe jichunge tu hata kama unakaa ndani ya Mungu. Maana anajua amefika mahali ameanza kusikia insecure in God. But God is faithful. I the Lord, I change not. Malachi 3:6, he change not. Si hata wengine wote hapo ukiambiwa comment about God. Is he faithful? Kwa sababu unajua ile hali umepitia. Lakini ilianza na wewe. The bar stops with you, not with God. Amen. Tafadhali tumikia Mungu kama hutaki want. And I tell you the truth. Kuajiriwa si excuse ya kusema all will be well with your life. I can tell you. Si kusema na kuajiriwa si kubaya, na waombea muajiriwe. It is good.
Lakini usifikirie because tu umeajiriwa it's going to be well with you. Have you not seen people hang themselves who have businesses? They leave their cars outside and hang themselves. Because aliingishwa katika kisirani kinaitwa mwanamke. Mungu alisema umekataa kunitumikia. Unajua sasa mimi mambo ya kuungaidi kwa mke anasonga kando. Unaoa kaburi. Ha? Anakupeleka mbinguni mapema. Anakusaidia kwenda kusalimia Abraham. The wrong time. Wengine tu unaingishwa kwa mikono ya mtu anaitwa husband. Anakuchapa day and night. Day and night. Ukipika sasa hii ni nini? Anachukua kijiko anaigonga gonga hivi. Tafadhali kama unatumikia Mungu shikilia vizuri. Don't make jokes about it. Serve God and stick there. Hallelujah. Haggai chapter 1, chapter 1. Haggai chapter 1. Haggai chapter 1. Mtatumikia Mungu. Wewe usifikirie mimi nacheza. Usitake kuwa prayer item. Unajua kuna vile maisha inaweza sasa tuanze kuombea tu Baba. Tunajua wewe ndio unaweza kusaidia tu huyu mtu. Unajua hata mtu anafutangwa bila reason. Hata mtakuwa boy yao. Mimi siwaingilii. I'm making you wise. Watu hawafutangwi bila reason. Hujaisikia mtu alikuwa ameajiriwa akafutwa na hakuna reason? Ni ati alisingiziwa na akafutwa. Na reason si kwa sababu ya kusingiziwa, ni kwa sababu hakutumikia Mungu akicheza akisema I'm a rich man, I'm a blessed man. Haggai, umeipata? I thought hujapata. Haggai chapter 1, we read verse 3. 3. Then came the word of the Lord by Haggai the prophet, saying, what did he say? Is it time for you, O ye, to dwell in your sealed houses, and this house lies waste? Proceed. Now therefore says the Lord of hosts, consider your ways. Proceed. You have sown much and bring in little. Ye eat, but ye have not enough. Ye drink, but ye are not filled with drink. Ye clothe you, but there is none warm. Okay. And he that earneth wages, earneth wages to put into a bag with holes. Oh, sorry for that. Eh? So much. Unaenda kwa shamba, unakomboa mashamba eka 10. Shwa, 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 shwa. Kuna kataa kunyesha. Si ndivyo anasema? So ni much, bring in little. Ye eat and but ye have not enough. Kwa hivyo kuna antu bale yana batinyira. Ate meagunyira. Ate kipawa kia kunyira. It's only eating. Ye drink, but ye are not filled with drink. Ukiona maishani mwako unakula na ushibi, chances are something is wrong with your life. God has made your stomach bigger than the normal stomach. Let's proceed. Ye clothe, my God, but there is none warm. Imagine we create nguo na utakuthutira. Saizi uko na suti kama vile niko na suti na bado uko na baridi. Na si ati uko na homa on a special maybe hata wiki fulani. Ni the rest of your life au yani haikutosheleshi. Aha, he that earneth wages, mwathani. Earneth wages to put into a bag. So earning wages si kusema prosperity itakuja. Hello? So kwa sababu you have a wage called 30,000 per month, see, the Bible is showing us here you can earn a wage and put into a wallet that has holes. Hujaisikia mtu akisema niliweka pesa kwa wallet, sijui ilienda wapi. Siku na mwingine alikuwa na 60,000 anaenda kulipa school fees. Akapatana na kamutu kakamwambia kanataka kumultiply hiyo pesa.
Hai, kufunga macho kufungua, alijikuta na magazeti ya 1984 ya wakati hata Moi hakuwa ameanza kutawala Kenya. Ndio magazeti alikuwa nayo kwa mkono. So unaweza kuweka pesa kwa bagi with holes. But this is the reason. Let's proceed to on it. This is the reason. Thus says the Lord, consider your ways. The problem is not those things that you have done, it is your ways. Shida ni njia zako. Tuendelee. Go up to the mountain and bring wood and build the house, and I will take pleasure in it. I will be glorified, says the Lord. Proceed. You looked for much, and the Lord, it came to little. And when you brought it home, I did blow upon it. Why, says the Lord? Because of my house that is waste. Ye run every man unto his own house. So the reason why unalima unapata kidogo si kwa sababu umekosewa na kitu chochote, ni kwa sababu you have not considered the house of the Lord. It is because you have not served God with the money you got. Ukikataa kutumikia Mungu na pesa yako, this is what is going to happen. Utatafuta nyingi. Hapa ni bora unachapa kazi ya whole month. Unaambiwa hiyo mwezi, we apologize. We lost 1 million. Therefore, no employee will be paid. We suspend your salaries for the next 2 months and without recompense. Ukisikia hiyo maneno ya Kiingereza, jua hakuna pesa unangojea. Imeenda hiyo. Imeenda. Na hii ni kwa sababu ulitafuta nyingi, ikakuja kidogo. Ulipoileta nyumbani ikapigwa. Wewe fikiria Mungu apige 1 million. Ni pale unapatwa na case, unasikia inahitaji 600,000 for you not to be in prison for 10 years. Unabaki na 400. Unasikia something all of a sudden has happened to your uncle na wanahitaji 400,000 na umeambiwa ni wewe utapeana. Ukiambiwa utarudishiwa. Finally wanakuambia kwani ukisaidiana unapaswa urudishiwe pesa. Story inaisha. 1 million. Unaiangalia hivi mpaka unabaki na kalamu. It was 1 million. 600 nikapeana kwa case. Ikabaki 400. 400 nikapea mayangu. Unaanza tena 1 ilikuwa 1 million. Kwa sababu you don't believe. Imeenda. Ilipigwa. Why? Because of my house that is waste. Ye run every man unto his own house. Proceed verse 10. 10. 10. Therefore, the heaven over you is stained from dew. Anga yako imekaushwa. And the earth is stained from our fruit. Get another version for verse 10. Maybe to understand that better. It is because of you that the heavens withhold the dew. Because of you. So, kwa hivyo sisi tunaweza zuia mvua isikuje, sisi, si Mungu. Matendo yetu inaweza shika mbinguni kusinyeshe. Tubaki na dunia imekauka na hakuna pesa inakuja kwa mifuko yetu. What are we saying? We should serve God. Hizi ndizo hatari za kutotumikia Mungu na mali yako. Sasa umeona mambo mangapi? Your heavens, your financial heavens will be closed. That's number one. Yani sasa utaandika aje? Wewe maneno iko hapo mingi. You eat, you are not satisfied. Hizi zote ni hatari za kutotumikia Mungu na pesa yako. Uliza mwenzako kile kimefanya unyamaze hivi. Could it be hujatumikia Mungu na pesa yako? Hata wote kwaraniria. Unajua kuna watu wanasema ni corona. Kwani wewe ulishikwa nayo? Ulikuwa nayo ukatoka last month. Ulitafuta nyingi, ikakuja kidogo. Umepiga miaka 6 sasa kwa kazi. Hakuna kitu unaweza onyesha, hata si salon, si hairstyle, si kiatu, si hata rent umelipa. Anga imeshikwa, si umesikia? Kwa Kwa sababu yako nimeshika. Umeiona kuna wakati anga inashikananga. Ukipigia watu wote simu sina. Ukitafuta pesa kwa mifuko hakuna kitu. Ukienda kwa mama yako hata yako na njaa. Yaani unakuta kumeshikana kila mahali. Zile pesa unapata tu ni za Fuliza. Pesa ya kurudisha. Hakuna free, hakuna free money, ni ile utarudisha. Kuna shiko, kuna shikika. Hii nimekataa kuwa katika hiyo hali. So I'm going to serve God with my money. If you don't serve God, money will become like a what? Itakaa kama njiwe ngumu, haitoki maji. Shikwa kabisa. Na wengi wetu, let me tell you, tunakaa tukisema ni humble beginning. Si humble beginning kila wakati. Afadhali useme humble beginning kama mbegu yako iko kwa mchanga. Usiseme humble beginning na umekataa kutumikia Mungu. This is your fourth year in disobedience. Alafu unasema ona, there's no problem. You know, it is the season of the time. The season of the time mpaka saa ngapi? Utaishi kwa season gani wewe? Wewe utaipata harvest, utaishi kwa season ya hardness tu. Na utaniambia ni season moja miaka 3 sasa. Season moja. Kwani season yako inakaaje? Si hata mwaka kuna season 3. Mwaka wa kawaida. Sasa na wewe hii season huko ya 7 years. Hiyo ni season kweli? Ni disobedience. Wacha kuita season. Mimi sipendangi kujicomfort, napendanga kujiambia peupe. Michael ni disobedience. Wacha kusumbuka ukisema season. Season ni gani? Ulikataa kutii Mungu. Ulikataa kutii Mungu, sasa maisha imekauka. Ambia mwenzako hata kama umejazwa roho, unaweza kuwa disobedient. Unajua kuna watu wanaonanga tu Mungu ndiye makosa. Ukiona hivyo sina pesa, Mungu amekataa kunisikia. For example, you ndiye Mungu amekataa kusikia peke yako. Hao watu wote wanasikiangwa maombi yako inapitiangwa wapi? Kwani unaombanga the wrong God? Hebu tujiangalie wapendwa. You can be in a prospering church, but you are not prospering as a person. We may seem we are moving, but you are not moving at a personal level because of your disobedience. Let's serve God. Greet three people and tell them, serve God in your life. I mean watu watatu, si mmoja. Amen. Look for three people, tell them, serve God. Mwambie hakuna hasara. Wengine wetu hata wale wameajiriwa, wacha kukaa sana ukibudget kila kitu. Kauka mwezi mmoja useme huu mwezi natumikia Mungu. Wacha kukaa kila kitu unapangia maisha yako tu, maisha yako tu. My land, my title, my house. Oito, eka wata monkey. Tankoromba bobo oi, but this is the issue. Hizi vitu zako hazina insurance. Si hata tukinunua magari tunafanyanga insurance na wanadamu. Na insurance ya mbinguni. Sasa mwenzako umekata insurance ya mbinguni. Unajua changamoto yetu tunapenda tu NHIF. Hatuna Heaven IF. Si uko na NHIF na HIF, Heaven Insurance Fund. Hapa ni NHIF tu uko nayo. Na HIF, uliza mwenzako HIF kandi yako iko na ngapi? Watu hapa ni masters wa NHIF. Lakini HIF unajua NHIF itakava ukiweka pesa kwa mfuko ipotelee huko. NHIF itazuia usipigwe ngeta. NHIF itazuia kukufa. Lakini HIF, I mean HIF. Hiyo, hey, HIF, Heaven Insurance Fund. Na hiyo ndio mimi nadili nayo sana. Nadili na Heaven Insurance Fund. Yesu mwenyewe ametuambia, wekeni mali yenu. Mali iwezi leo anamuchwa. Nao ni mbinguni. Yeye anatuambia, wacha kuweka mali yako yote Equity, ingine NHIF. Nasema, this is a problem, in fact, I have NHIF card. Morome. Are you behaving as if medicine is your life? Mpaka unakuta mtu ako starehe sana, you know we have paid NHIF, there's no problem. My friend, What about the time you waste in hospital? Have you covered it? Kwenda kupiga queue miezi 6. Suppose you had even insurance fund, haungeenda hata huko. Yes. I challenge you to serve God with your money. Serve God with your energy ya mwili. Kusahau Mungu na mwili wako ni kukuja hapa kanisani, kukianza kuimba usiangalie wengine kama ni drama wanafanya. Unachukua mwili wako unauleta pamoja, unaufanyia conference, mnaangiri, unaruka. Hiyo ndio kusahau Mungu na mwili wako. You gather your own body and make it jump before the Lord. Even David was jumping before the Lord. Why not you? Wewe umefikia hata utajiri wa David hata kuwa takweli. Utakuwa na wena matala ya wita. Daudi autiete piu. Matala. And he was serving God with his body. Amen. Say, I will serve God in my life. Ukikataa kutumikia Mungu, anga ya mali yako itashikwa. Na unajua maisha inakaanga very very strong, lakini kuna tumambo tungine kwa maisha delicate, tukiharibika hivi, wacha hivyo, una smile, unakasirika automatic. Maisha inaweza kukua disrupted na kakitu kandogo sana kanakaa hivi. Kandogo kakitu. Kandogo. Lakini kakufanye ukasirike miaka 7. Kama gapi? Tu vitu kidogo tu. Umeiona kale kakitu kainzi kanaumanga mtu. Ni kandogo lakini kako na uchungu, lakini sasa hii maisha unaweza umwa na kakitu kandogo tu nting. Ulie miaka 3. Kama gani? Kwa mukiwa siku moja asubuhi moja tu, bwana wako anakuambia enda kwenu. Mukai tu. Hivyo tu. Bwana asifiwe. Mnaniangalia ni kama sisemi point. Rukirere umwe tu utegona ubwe church. Ekero. One morning tu, your husband akwira, I've listened to God well. Na kuangalia vizuri za hiyo, anaweka macho chini. I've been meditating for the last 3 weeks and I've made a decision after thinking well. We should not stay together. Na kuambia mpaka unaweza, unamsikiza mpaka na mdomo, si masikio, unasikiza na mdomo. Kwa sababu unasikia vitu hukutarajia kusikia kutoka kwa mdomo wake. Serve God, my sister. Serve God with your life. Wacha kutosheka na starehe za what has happened and the breakthrough that has come. Serve God at that level. Amen. Ukikataa kutumikia Mungu, maisha yako utakuta iko na so many barriers. Ulipotaka kufanya kitu, ulipotaka ingine, sasa unakuta maisha yako yote ni barriers. Ukijaribu kusonga, umeshikwa. Maana hukutaka kutumikia Mungu na maisha yako. Kitu kingine, unakosa peace and contentment. Lack of peace and contentment. Hizo zingine si ya kuambia uandike, maana wewe ndio utaandika kulingana na kile utaona hapo. There is so much. Lack of peace and contentment. Kitu kingine katika maisha ni lack of honor. If you don't serve God, you may not get honor in life. Kukataa kuheshimiwa katika maisha. Hapa ni pale unaajiriwa, lakini unaishi umechukua na walimu wengine. Unaenda kwa company, unakuta wewe tu ndio promote yangu, wengine wakipromotiwa. Yaani unakuta maisha yako yote hayana furaha. Hauna amani, hauna contentment. Serve God in your life. Look at somebody and tell him, serve God in your life. 1 Samuel 2:30 is the last one we are reading now. And then we sum up our service today. And my message is not a condemnation message. It's a message for you to pull up your socks in the way you serve God. Serve God. Therefore the Lord, the God of Israel, says, I promised that your branch of the tribe of Levi would always be my priest, but I will honor those who honor me, and I will despise those who think lightly of me. Umesikia hiyo? Mungu anasema nini? I will honor those who honor me. Nitaheshimu waniheshimuo. Aha, na kuheshimu Mungu hapa si kusema baba nanyenyekea. Ni kuingia kwa mfuko na kutafuta kitu unapenda, unasema I honor you God. Ni kusikia Kingdom Project and you give something that shows honor. Maandiko yanasema those who honor me, I will honor them. Na kuna majamaa wengine na wao waniheshimu, I will despise those who think lightly. Unajua kuna watu wanafikiria Mungu lightly tu, lightly tu. NIV maybe or KJV. Tusikie inasemaje. This is a very powerful scripture. Therefore, the Lord, the God of Israel declares, I promise that the members of your family would minister before me forever. But now the Lord declares, far be it from me. Those who honor me, I will honor, but those who despise me will be disdained. And let me tell you, when God dishonors you, people can't love you. Hapo ndio utakuta hata sukuma zinakukataa. Chai ukiweka kwa thermos inaharibika saa after 1 hour. Ukiweka mayai unakuta zote zimekatika zote zinamwaga ile nini. Watoto wakienda shule intonga. Ate watano. Eh? Intiritimi. Confused. Ashiki kitu. Mokoro akiuniversity ananyang'anywa. Maana akuheshimiwi. Ukiwa unatoka tu sokoni, skati suti ile mpya imeraruka. Kiratu kike last week utiro. Yaani hata mpaka hata mawe yenyewe inakuchukia tu. Umekataa kutumikia Mungu, pitia hapa kaa. Sasa unakuta if you don't honor God, you'll be despised. Sema sio mimi. Tafadhali tumikia Mungu na mshahara wako. Sema kwani Mungu alisaidia kupata hii mshahara? Reka baba. Ito. Oito. Wena mathilo kama inge ya wita. Sasa namaliza na story. Mtu mmoja kwa mkutano ya Apostle Johnson Suleman akawa alikuwa amenunua gari mpya smart. Apostle akasema, and there is a man here. Hata hakuwa anamjua, unajua ameitwa tu kuhubiri kama vile sasa tuseme niitwe Mombasa or wherever. Ama tuite mtu hapa aseme and there is a brother here. Sasa alisema and there is a man here. You have bought a car the last few weeks and God says you should give it to him. The man stood in the church. Akasema, God forbid, God is a liar. God is a liar. God forbid. God is a liar. Apostle akamuita akamuuliza, unasema nini? You know, man of God, what you are saying, I think ni mimi ulikuwa unasemea, lakini mimi it's not me. I can't give. Alienda nyumbani. Hiyo nyumbani, hiyo siku alienda, hakuenda ile nyumbani anaendanga. Alienda akapaki gari. Mali anapakingi tu, akaenda akasimama kwa gate, alikuwa ameenda kuchukua kitu karibu na gate. Gari ilirudi yenyewe na haijagurumishwa peke yake. Ikakuja hii ikamgonganisha na gate, ikamkata mara mbili. Kutoka hapa chini na juu. Na story ikaisha. Sijakuja kukutisha. I'm showing you this. Those who honor me, I will honor. But those who despise me will be disdained. Katika maisha yako, jifundishe kuheshimu Mungu. Sasa wale watu wa ile familia wakasema watampeleka kwa mtumishi wa Mungu aombewe. Kupelekwa kwa apostle, mtumishi wa Mungu akataka kumfufua, maana naombeanga watu wanafufuka. Mungu akamwambia, I give you an opportunity to live. He refused. Nilimpatia nafasi ya kuishi akakataa. Kumbe ile gari alikuwa anaambiwa apeane ndio kofeni yake alikuwa apeane. Maana ilikuwa ilitoke kifo yake. Sasa alikuwa anaambiwa apeane hiyo gari ajiondolee kifo yake. Akafikiria Mungu.